Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Gideon Opingo, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Ninawakaribisha katika kipindi changu cha Personal Feeding Fellowship ambacho ni kipindi nakuletea kila siku ya wiki. Ukienda YouTube unaweka Gideon Opingo, ukienda TikTok unaweka Gideon Opingo, utaweza kupata mafundisho yangu na utaweza kubarikiwa. Na kuletea kipindi hiki cha Personal Feeding ni kipindi ambacho ninaleta neno la Mungu kila siku ili ukaweze kubarikiwa na ukaweze kuinuliwa. Ninafundisha jinsi ya kujilisha neno la Mungu kila siku, kila wakati. Usingojee Jumapili peke yake ndio ukaweze kulishwa neno la Mungu. Personal feeding ni kujilisha neno la Mungu wewe mwenyewe. Unasoma neno la Mungu kila wakati. Maandiko yanasema kwamba tutafakari neno la Mungu kila siku, kila saa. Ndio tukaweze kugrow katika ulimwengu wa kiroho. Tuweze kusimama katika ulimwengu wa kiroho. So nakukaribisha katika kipindi changu cha Personal Feeding na kufundisha neno la Mungu. Neno la Mungu inafaa upokee neno la Mungu kila wakati, kwa maana Biblia hii ni kubwa sana. Mchungaji wako hata uende kanisani miaka 20 hawezi kukufundisha Biblia yote ishe. Hii Biblia ni kubwa sana. Unahitaji wewe mwenyewe kuwa na wakati wako wa kusoma neno la Mungu ili ukaweze kufanikiwa, ili ukaweze kugrow in spiritual. The Bible says that the more you love the word of God is the more you love God. You cannot tell me that you love God, then you don't love the word of God. So the word of God, the God is himself, it is the word. The Bible says in the book of John that pale awali kulikuwa na neno, na hilo neno ndilo Mungu. Kwa hivyo kama unataka kumjua Mungu, lazima ujue neno. Amen. So you need to love the word of God. You cannot tell me that you love God, then you don't love the word of God. So you need to love God. And when you love God, it means that you love the word of God. If you love the word of God, then you know you love God. Amen. So tupende kusikia neno la Mungu na hapo tutaweza kubarikiwa. Personal feeding, penda kujilisha neno la Mungu kila siku, kila wakati, na Bwana Mungu ataweza kukubariki, ataweza kukuinua. Nataka kuomba na wewe ambaye unanisikia na unaweza sema ya kwamba ningependa kuokoka siku ya leo. Sema tu, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Sema, Yesu nakupenda, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Kama umeomba ombi hiyo, umeokoka na utaweza kuenda kanisani siku ya Jumapili, kanisa ambalo linahubiri Yesu Kristo, na useme umeokoka na ukuwe uanze kuwa mshirika pale, na Mungu ataweza kukubariki na ataweza kukutenda mambo makubwa. Asante. May God bless you. Amen.